Namshukuru Bwana Yesu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia. Ni vizuri tuyajue majira na nyakati ili tusije tukaa kama mmoja wao wanaotembea gizani. Kufahamu majira na nyakati, nataka tujue ni lini hasa unyakuo utakuwa. Lini hasa? Unanisikia? Ni lini hasa unyakuo utakuwa lini? Hata kama usipojua exactly kwamba itakuwa Jumanne, ila walau uelewe kwamba mwezi unaokuja kama wewe kwa dalili hizi au kwa majira hayo, anything might happen. Na ukiona Mungu anaanza kuliandaa kanisa, ujue ni kwamba ameshaona vitu viko karibu. Maandiko anasema siku hizo zitakuwa kama za Nuhu, watu wakiwa wanakuolewa, mtu yuko busy na degree, anatafuta busy na nini, ghafla wa kama kifo tu kinavyokuja. Kifo akimwambia bwana malizia degree ndo nije, au kinamwambia maliza nani ndo nije, kinakuja tu ghafla. Sasa Biblia inaonyesha ni kama mwivi ajapo, yaani Yesu anaporudi ni kama mwivi ajapo. Je, na sisi je, itakuwa kama mwivi ajapo? Maana yake kwa asiyefahamu itakuwa kama mwivi ajapo, ila kwa anayefahamu haitakuwa kama mwivi.
Amen.
Atakuwa na siku mbili tayari ashajiandaa, anaelewa something might happen. Mtu ana prepare mwaka, yani anaingia ndani ya mwaka, majira yote yameshatambulika, ashaona nini kinachoenda kutokea mbeleni. Sasa ninaomba nianze kusoma maandiko. Hebu tuanze kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya pili mstari wa 31. Tusome hapo. Yoeli sura ya pili. Unaweza ukadisplay andiko kule kwa pia. Yoeli sura ya pili mstari wa 31. Limasha mana mana masete kaparabaseta. Ita parabarabasa kapasha parabarabaseta. Sasa mimi nimefika haraka.
Sawa.
Wakati wewe fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 9. Mimi Yoeli 31, 2:31 anasema hivi: jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku hiyo ya Bwana. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Kwa hiyo tunaona kabla siku haijaja kuna tukio litatokea. Tukio gani? Jua kuwa giza na mwezi kuwa damu. Hiyo inoti sasa. Baadaye mbele tutakuja kujua ni lini sasa jua litakuwa giza na mwezi kuwa damu. Ila tukio ambalo tushali notice namba 1, kabla haijaja hiyo siku. Tuone haya maneno aliyarudia mtumishi wa Mungu Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili ile. Sura ya pili mstari wa ngapi? Anawaambia ndugu zangu sikilizeni. Msizani sisi tumelewa.
Sura ya pili.
Msizani sisi tumelewa. Haya mambo yalitabiriwa na mtumishi wa Mungu. Tuanzie ule mstari wa 12:20. Yoeli 2:20.
Maandiko yanasema jua litageuka kuwa giza, na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, iliyo kuu dhahiri. Kwa hiyo kabla ya kuja siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri, kwa nini kitatokea? Jua kuwa giza.
Jua kuwa giza.
Jua kuwa giza. Sasa hapa kuna mambo mawili. Hapa kuna mambo haya mawili.
Mawili.
Jambo la kwanza, kuna mwisho wa dunia. Alafu jambo la pili, kuna kuja kwake Mwokozi. Yaani siku ya kuja kwake Mwokozi, alafu kuna mwisho wa dunia. Sio, umenielewa hapo?
Amen.
Sasa mimi hapa nimejikita kwanza naongelea kuja kwake Mwokozi, ambao ndio hiyo unyakuo.
Amen.
What shall be done, kuja kwa huo unyakuo. Mimi naongelea kuja kwa unyakuo. Juzi juzi niwahi kuambia kwamba dunia mpaka saizi ina mbele za Mungu ina miaka 6,000 hapa duniani. Umenisikia?
Amen.
Ambao kihesabu za Mungu siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Kwa maana yake tuna siku ngapi? Elfu, siku 6, si ndio? Lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika, pumziko la Mungu. Na ndio maana sidhani, yani sitarajii kwamba kama itakuja mwaka wa 3000. Sina hakika. Kwa sababu nikawaonesha kama si hivyo dunia imeishiwa miaka, kama si hivyo nyuma kule usiniambie walikuwa hawajui hesabu. Walihesabuje Adamu ameishi miaka 930 kama walikuwa hawana nanili? Maana yake watu wenye akili walikuwepo tangu zamani. Watu waliojenga mahema walikuwepo, akina Ezekiel walikuwepo. Watu akina Musa, niambie akina Musa hawana akili hata ya kuhesabu. Mtu amesoma elimu ya Wamisri. Kwa hiyo it shows kabisa siku zilikuwepo. Lakini ni nini? Kila miaka 2000 Mungu alikuwa na kuna tukio lilikuwa linatokea. Sasa na kwetu sisi saizi ambao liko mbele ni hilo hapo. Waza, jua likiwa giza na mwezi kuwa damu, kalenda ipo itasoma.
Hapana.
So something shall happen ambacho kitapoteza international deadline nayo isahau. Yaani itokee papa imeshasahau. Umenielewa eh?
Amen.
Sasa ila kabla ya siku hiyo kuja kuna vitu vitakuwa vinatokea. Nimewaza mimi kwamba waza jua limekuwa giza na mwezi ukawa damu. Sasa sijui geography yani kwamba kalenda zitaendelea kuwa zile zile na hatujajua itakuwa giza kwa muda gani. Amen.
Amen.
Sasa kila mtu anatakiwa reason tu. Ni kila mtu talizo ni vyako vyako kwamba jua kuwa giza. Ehe. Kwa hiyo nimekuoneshea. Lakini sasa twende kwenye Mathayo. Mathayo sura 24 sasa. Kitabu cha Mathayo sura 24.
Mathayo 24.
Tuisome, si tuisome tu kwanza habari yote kabisa.
Amen. Mathayo sura 24 mstari wa kwanza.
Sasa wewe utakuwa unasoma, fanya hivi, utakuwa unasoma mistari 4 au 5, alafu mimi namalizia tena ngapi, alafu unaenda hivyo.
Amen.
Na nachotaka ni mtiririko mzuri, kama unaweza ukasoma vizuri kabisa.
Amen.
Haya, kwa kurelax.
Maandiko yanasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari wa 3, maandiko yanasema hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4, maandiko yanasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 5, maandiko yanasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 6, maandiko yanasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado
Amen. Amen. Angalieni mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Hayo hayana budi, lakini ule mwisho bado.
kutukia, bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Angalia hayo mambo, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Lakini mwisho, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa mfano unaona kama mafuriko ya Nepal, hayo ya nani ni dalili. Sasa ambacho kinatuchanganya ni watu kuwaza kwamba itakuwa nini, labda tetemeko kote, ni mahali na mahali. Kwa kanaweza katokea tu Kyela peke yake, ila dunia nzima imeona na imeelewa. Kwa tukiona hivi Nasema tushtuke. Unaona, kwa sababu si tukio lililojileta lenyewe. Ukiliona mafuriko kama yale, ujue kuna malaika aliyeachiliwa au kitasa. Kwenye baragumu. Kuna kitu nataka niwafundishe pale mbele, muone hayo matukio sasa.
Amen.
Unakuwa unaelewa kuna kitu kamefanyika kiroho. Wale ambao wako rohoni ndio wanaweza kuyaelewa haya. Mwingine ambaye hayuko kiroho, yeye ataendeshwa dunia kama inavyoenda. Ila pale mbele kuna kitu kataingizwa, kanisa litaingizwa kwenye dhiki ili kusudi kuwachangamsha. Dhiki ni maana yake ni kwamba tunaingizwa wa baridi baridi, kila mtu atachangamka. Yaani hata yule asiyeombaomba ndio anaambiwa, yani bila kupigwa namba 66 uweze, yani kila Mkristo sana ishahubiriwa leo 66 sio poa, hata ikubali.
Amen.
Kwa tule tu mateso tutamchangamsha ili aombe msaada wa Mungu upatikane on available.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Sasa mwanzo wa nini?
Wa utungu.
Tuangalie utungu mwenyewe ambao huo ni mwanzo wa utungu. Anzia mstari wa 9, soma.
Mstari wa 9, maandiko yanasema,
Sasa wewe endelea tu moja kwa moja 9, 10 bila.
wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Pause. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate nini?
Dhiki,
Wanaosalitiwa hapa ni akina nani? Wanafunzi huyu. Yaani wanafunzi wa Kristo ndio wanaosalitiwa. Wapate nini?
dhiki,
Kwa ile dhana ya kusema hatutapata dhiki, hatutapitia dhiki. Sijajua na maisha dhiki ipi. Ila dhiki leo semwa ni mateso, hebu sema mateso ambayo watapata ni kanisa.
mateso.
Mbona akina Yohana walichinjwa?
Amen.
Na wewe usichinjwe. Yesu mwenyewe alicrucify wewe lazima. Umenisikia?
Amen.
Lakini sasa angalia, nao watawaua. Wanaouawa hapo watu gani? Watakatifu.
Amen.
Ndio maana sasa tokea wakati huu akina Petro anazungumza ni nyakati za mwisho. Kwa kile kifo cha kina Petro ni uhalali. Kwa nini? Yesu alikuwa ashayasema. Petro, usizani unataka kufa vizuri, utakufa hata kifo changu. Kwa ndio maana hata kifo cha Petro kinaonekana ni kama cha Yesu.
Amen.
Yohana aliingizwa kwenye pipa. Kwani Yohana na wewe wa sasa hivi tofauti yenu ni ipi? Hatuna, kwa sababu nyakati alizoziishi Yohana ndio sisi hizo hizo alizoziishi. Maana yake nini kilichoongezeka? Mmetofautiana tu geographic area. Wewe uko Malamba Mawili Kyela, yeye mwenzako alikuwa kisiwa cha Patmo. Yaani ila nyakati, seasons were this. Yani the current season we are living in are the one that prophesied for.
Amen.
Mpo?
Amen.
Mpo. Kwa hiyo na kwa kuwa it's the same season, na hii inatuhusu.
Amen.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo mjiandae, hii mambo inaweza kaja. Kwa ajili ya nini? Ya jina lake.
Ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa.
Sasa hapo sasa yatakapoyaletea uto tumachukizo chukizo, sasa uto unaambiwa mwanangu, wewe unasema unamkiri Kristo, unamkiri Yesu, wanakata sikio. Wauaji wamekuchukua sasa. Wewe unasema kufa nife tu, ila kwa Bwana wangu siwezi kumkana. Umenisikia?
Amen.
Hapo sasa wahubiri sisi hapo ulikuwa ukitoa mahubiri fulani wanakukamata. Unahubirije hivi? Ndio maana unakumbuka kipindi fulani hivi Gwajima aliwahi kuzuia ile mahakama ya kadhi.
Amen.
Ile mahakama ya kadhi ni kwamba imani ya Kiislamu ilitaka kama ukihubiri chochote labda kinachohusu crisis ya kwao, wawe na mahakama zao na majaji wao na watu wao. Kwa hiyo ukienda kule ni moja kwa moja unahukumiwa kunyongwa, kufa. Mwamba akaona akasema huu ni mfumo wa Mpinga Kristo anataka kuingia Tanzania, akaupiga pa, akaufyatua,
Amen. Amen.
apewe maua yake.
Amen.
Kwa hiyo unaona hicho kitu kama kingekuwepo sasa hivi, kaka, hata ukisema ukijitolea tu kikripo sema kitimoto safi, nauza kitimoto kitimoto, tushasema kitimoto ni haramu, unakamatwa. Kwa hata leo biashara ya kitimoto singekuwepo, sababu unaweka kitimoto kama karibu na msikiti, tunakuchukulia hatua anainajisi nanili na maana yake pangekuwepo na constitutions zao, yani sheria zao zinazowaguide wakienda pale si wanaandika tayari. Umenisikia eh?
Amen.
Kiufupi ni kwamba Mungu alimsaidia, alimtumia mzee akaipiga knockout. Umeelewa eh?
Amen.
Haya, lakini hiyo ninachotaka nikuonesha ni kwamba nyuma yake kilichokuwa kimeangaliwa ni mfumo wa mpinga Kristo, Antichrist. Mpinga Kristo mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo,
Amen.
ila wako wanaomzuia. Kwa hiyo ukisikia utauawa, nani atakayewaua? Antichrist. Hawa watakuwepo. Umenisikia sasa?
Amen.
Sasa ndio hiyo kitu kwa tunafundisha, nasema hapa inabidi uvae upako ama wa Elia ama wa Musa. Huu upako wa watu wawili ni watu ambao hawafi kizembe, wanakufa endapo majira yao yameisha, yaani operations ya kwao imeshaisha. Out of that you die. Kwa upako wa hawa mabwana wawili ni upako ambao hauruhusu mtu afe kabla wakati. Juzi nikawaoneshaje kwamba unaona Elia na Musa na Yesu walikuwa mlimani. Walipokuwa mlimani, Yesu Petro akawaona, akamwona Musa na Elia. Anasema tujenge vibanda vitatu. Nikaja kuwaoneshea mfanano wa hawa watu wawili wanaitwa wana wa mafuta au wana wa ngurumo. Musa na Elia ni wana mizeituni miwili simamao mbele za Bwana.
Wanguruma.
Ni Musa na nani? Na Elia. Sasa nikamwambia, si mnakumbuka Yesu aliwabadilishia majina Yohana na nani? Na Yakobo, wana wa Zebedayo? Akaambia kuanzia nyie mtaitwa Boanerge, maana yake wana wa mafuta, wana wa ngurumo. Si mnakumbuka eh?
Amen.
Wana wa nini? Wa ngurumo.
Wa mafuta.
Maana yake nini? Ndio maana unamuona Yohana alipopelekwa kisima cha Patmo, wamemuua mwamba, wanaua mpo hafi. Wakaamua aende wamuingize kwenye pipa la mafuta. Wanadhani anakufa, hajafa, anatoka bado anaandika. Fikiria mtu ameingiza kwenye pipa la mafuta hafi. Upako wa hawa mabwana ni upako ambao haufi mpaka umetimiza lile shauri.
Amen.
Yaani ukishatimiza nawaambia goodbye. Ila la sivyo no one to hafi. Hata kama ungeenda ukamchukua yani ukamshusha chini ya nanili ya kilima chini, hafi mtu, utaona atapaa. Hata umtenganishe kichwa na nini kiwiliwili, utakikuta kesho kimeota.
Amen.
Umenielewa sasa?
Amen.
Operation hizi of course mtu akiwa anaongea watu wanadhani kama ni kama stories, lakini it's a really issues ambazo zinakuja. Okay. Sasa tuendelee. Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea. Angalia, manabii wengi wa uongo watatokea ili nini? Wawadanganye. Sasa huyu nabii wengi wa uongo atakaotokea ni kumsaidia nani? Kazi mpinga Kristo. Kwa hao manabii wa uongo watakuwa ni wale watu wa dini. Umenisikia?
Amen.
Watu wa dini. Ndio maana tukienda kwa kitabu cha Ufunuo utaona kisha nikamwona mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka kwenye nchi. Umenisikia? Mmoja aliyetoka baharini na mmoja aliyetoka kwenye nchi. Yule aliyetoka mmoja anamshuhudia mwenzie. Hao ni manabii wa uongo watatokea. Mnyama kutoka baharini, mpinga Kristo. Mwingine kutoka katika nchi, nabii wa uongo anakuja kumshuhudia ila msaidie yule mnyama sasa. Umenisikia wanangu?
Amen.
Sasa hebu twende, watatokea manabii wa uongo kuwadanganya wengi.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
Sawa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, mwisho ataokoka.
Sikiliza sasa, atakayevumilia hata ndiye atakayefanyeje? Okay, huwezi ukaambiwa kuvumilia kama hamna kitu cha mateso.
Amen. Amen. Amen.
Vyovyote vile ukisikia vumilia, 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 vumilia mama, kuna kadhiki hapo. Vumilia, kuna mateso hapo. Umenielewa nangwe?
Amen.
Ile ya kuambiwa bwana kanisa litanyakuliwa sio garanti. Aliyekwambia hayo inawezekana hajazungumza, hajaona haya maneno ya Yesu vizuri akayarudia. Tutaangalia mpaka kanisa linapochukuliwa. Hapa tunamfuatilia Yesu. Tutaangalia mpaka kanisa litakapochukuliwa sasa. Umenisikia?
Amen.
Ehe. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na hapo sasa kwenye wokovu kitakachofanyika ni kwamba tena habari njema ila zitahubiriwa wakati wa mateso humo. Umeelewa wanangu?
Amen.
Wakati wa mateso hapo ndo habari njema za ufalme wa Mungu zitakapohubiriwa kote.
Amen.
Twende. Baada ya hapo mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Angalia, mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nani? Na nabii Danieli, lililosimama katika patakatifu pake, asomaye na chukizo la uharibifu.
Na nabii Danieli afahamu.
Sasa tutapata kwa sababu kama kesho Mungu atatupa nafasi au tutaangalia tutakachoanza nacho. Yaani hili nataka tuandaa somo kabisa maalum kwa ajili ya chukizo la uharibifu.
Amen.
Tulidadafue.
Amen.
Lakini ninachoangalia, simuona wale manabii wa uongo. Wale manabii wa uongo watatokea wengi. Waje wale kazi yao ni kutufanya tumwamini mpinga Kristo kwamba ndiye Kristo, hana shida. Yaani ataleta kama amani. Yaani hawa ndio watakuwa wanatuaminisha bwana, wewe sichukue tu sita sita, kwani kuna shida gani? Ni kama ilivyokuwa chanjo. Kwenye chanjo ya corona kuna waliokubali na kuna waliokataa.
Amen.
Umenielewa? Na kuna watumishi walikuwa wanasimama, bwana, kwani chanjo nini?
Amen.
Mbona ulichomoka pepo punda? Mbona ulichomoka ile chanjo ya surua? Sijui ya na nini? Pepo ile ulichomoa ile sindano ya pepo nini?
Punda.
Umenisikia? Kwa watakuwa na wanaaminisha bwana, kwa nini chukua tu, chukua tu, kumbe ni chapa.
Amen.
Ni chapa. Antichrist kabisa, ni mifumo ya mpinga Kristo. Na sasa hivi nitakuja kuonesha chapter tuliopo kwamba jambo la kwanza nataka tumalize haya hii story ya Yesu sasa.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo wale mashahidi au mashahidi wa uongo au false prophet watamsaidia mpinga Kristo kutuaminisha. Wanaleta mfumo hii watuaminishe Bwana hii iko hivi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo na nadhani ni muhimu sasa tu. Well done. Nasikika vizuri eh?
Amen.
Okay. Twende mstari wa 15 eh?
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Asomaye.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Sasa angalia, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama Hapo tumeambiwa ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sawa.
Yaani injili ikihubiriwa kote ndipo mwisho utakapokuja.
Kuja
Tunaenda mstari wa 10, anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama, asomaye na fahamu. Sasa anasema ndipo mlio Uyahudi mkimbilie wapi?
milimani,
Walio Uyahudi wakimbilie
milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
kuvichukua vitu
Ole wao wenye mimba na waamshao
wanyonyeshao siku hizo.
siku hizo.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ombeni, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala
Wakati huo kutakuwepo na dhiki gani wanangu?
kubwa
Ni kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala
hata sasa, haitakuwapo kamwe kamwe.
haitakuwapo. Yesu wakati anaondoka anasema, wanangu, ulimwenguni kunamo
Dhiki, jipeni moyo,
ulimwenguni mnayo,
nayo dhiki
jipeni.
moyo,
Alikuwa nini aseme hivyo? Naye aliyakuta, aliyaonja. Dhiki ipo. Mwambie mwenzako dhiki ipo.
dhiki ipo,
Usipuuze, dhiki ipo kabisa.
usipuuze.
Lakini sisi tumewekewa neema. Yaani hizi dhiki zote wakati zinafanya, Mungu atakuwa ametulinda, ametuhifadhi. Umenisikia?
Amen,
Tutalindwa kama vile ambavyo Misri walivyokuwa wanapitia mateso. Sio kwamba Israeli ilikuwa imeondolewa, na yenyewe ilikuwa Misri humo humo, ila portion yao imelindwa. Umenisikia?
amen,
Unaona kama vile ambavyo Lutu alivyookoka na Sodoma na Gomora. Si kwamba aliondoshwa, aliochukuliwa kwenye nchi. Aliwekwa. Yesu kwamba alipelekwa mbinguni. Kuna mtu anawaza kwamba tutapaishwa sisi, tutachukuliwa kwenda mbinguni. Utakuwepo hapo hapo. Alipelekwa kwenye kainchi kasoali tu. Ni kainchi ka pembeni. Umenisikia?
amen,
Kwa sisi inaweza ikapita bomu likapiga ile likao nyumba ya jirani, mimi kwangu haka halifiki. Umenisikia?
amen,
Au inatokea anadhuru huyu, anadhuru huyu, wewe kwako ukipiga risasi haitoki. He, mbona hao wengine nimepiga? Sasa hiyo sasa akili yake ndio inamwambia hii imeharibika, bunduki yangu imeharibika, kumbe asijue kwa mwana wa Mungu pale haitoki. Umenielewa?
amen.
Yaani hii mambo sisi tunaelekea ndo patamu sasa. Na hapa kwa sababu ili injili ihubiriwe vizuri, lazima patakuwepo mashahidi watakaohubiri injili wakati huo wa mateso. Ambao nitakuonesha. Kuna mashahidi watakaohubiri injili wakati huo wa mateso. Yaani watahubiri injili. Watakaohubiri injili wakati huo wa mateso watakuwepo. Sawa, endelea mstari wa 22.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo,
Kwa ajili ya wateule hizo siku zitafanyeje?
zitafupizwa.
Zitafupizwa. Unajua kuna ukiwa unasoma hivi kuna mambo mengi ambayo kama ni mapokeo. Yaani sisi wakati tunakuwa unafundishwa unyakuo utakuwa hivi, unyakuo utakuwa hivi, unyakuo utakuwa. Lakini hizi ni opinions ambazo mtu kwa mfano kama alivyosoma hichi kitabu cha Mathayo hapo, naye akatoka na kaa kwake. Kwa mfano kuna mwingine akisoma anasema hawa wateule ni Waisraeli. Ile ukiona Paulo hajahubiri injili kwa Wayahudi, amehubiri injili kwa mataifa. Lakini unaona anasema kwa wateule walioko Korinto, kwa wateule walioko Efeso, kwa wateule. Leo ametumia wateule, wale ni mataifa au ni Wayahudi? Kama ni mataifa, maana yake wateule sasa hapa amemaanisha watu waliookoka. Umenisikia?
Amen.
Ni kwa maana kila mtu aliyeokoka ameteuliwa, amechaguliwa. Si ninyi mlionichagua, bali mimi niliyewachagueni. Kwa hiyo kule kuokoka ni kuchaguliwa na Mungu. Kuchaguliwa au tumeteuliwa na Mungu. Umenisikia wanangu eh?
Amen.
Sasa angalia, ha? Tuendelee.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki.
Msisadiki.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza
Watatokea makristo wa uongo Angalia sasa, huyu ambao wanaitwa makristo wa uongo. Makristo ndo mpinga Kristo, yani antichrist.
wa uongo Amen.
Alafu na nabii wa uongo.
Wa uongo.
Yaani kwani mtu akikwambia mpinga Kristo na makristo wa uongo unaelewa nini? Ni the same. False Christ and false prophet. Wapate kuwapoteza yamkini hata walio Hata walio
Wateule. Wateule.
Kwa hiyo watakuwepo wengine ambao si wateule, lakini watakuwepo na yamkini hata
Wateule. Wateule.
Yamkini hata
walio wateule.
Umeelewa?
Amen.
Kinachowapoteza ni nini? Ishara na ajabu. Hawa watakuwa wamepewa ishara. Umenielewa? Ni kama vile ile tunarudi kwa Musa. Wale mabwana nao wana kafimbo kao. Ameleta tu nyoka. Nao wanaweka fimbo hapo, nyoka hiyo hapo. Yaani wanamwaga kafimbo, zinakuja nyoka nyingi, nye imetoka moja. Wao nyingi. Hebu sema apotezwi mtu.
Apotezwi mtu.
Si tumeshawajua?
Amen.
Kwa hiyo watatoa ishara kubwa na maajabu. Ishara kubwa na maajabu.
na maajabu.
Unajua watu wa Mungu kuna vitu wanavipuuziaga. Kwa mfano, uliwahi kwenda pale msokoni au ukakutana mtu, ni mtu anafanya mazingaombwe. Yaani mara anamwambia ile 10,000, anamwambia nichukue karatasi nyeupe aigeuze kuwa hela. Hizo zote ni ishara na ni maajabu kwa watu watawaamini. Sasa wakati huo atatokea kabisa ni kiongozi kama wa kitaifa. Na wakati huo jana niwaonesha Mungu atatumia marais. Hawa Makristo wa uongo watakuwa ni watu ambao wako famous sana. Umenisikia? Sababu sio kwamba atakubaliwa tu hapa Tanzania, mpaka Kenya, mpaka wapi, hivyo. Lakini wakati huo dunia itakuwa imeshapitishwa kwenye mfumo mmoja wa ruling au wa utawala. Ndio maana kwa mfano angalia sasa hivi unaona political system tunazoitumia, unakwambia ni tunatumia political system labda za Uingereza. Umenisikia? Ila ndio inayotumika hapa So sio system yenu mlioianzisha, ni ya Uingereza au okay.
Tanzania.
Currency system tunayoitumia, mifumo ya kubadilishana ya fedha ni ya Western, sio ya kwetu sisi. Umeona? Kwa kila kitu utagundua baada ya pale yule mwenye mifumo yake ataikusanya hivi, awaambie nipiga magoti sasa. Kwa mfano, hizi simu zote za Samsung si za mtu.
Amen.
Ukiamka kesho amekwambia bila kubonyeza hapa upate, utaingia au uingii?
Utaingia.
Yaani nakuonesha ambapo yaani wote wenye Samsung siku hiyo nataka awasiliane na wewe, ni hawezi. Itamlazimisha, mifumo italazimisha mtu afanye kitu ambacho hataki. Umenielewa sasa?
Amen.
Haya, una hela yako kwenye account simo humo, lakini Bila chapa ya mnyama hauta na hizi chapa za mnyama sasa. Kuna watu wanadhani kama itakuwa labda kama namba 66 66. Ile neno 66 yenyewe ni mfumo. 66 kwa Kiyahudi ni WWW. Kama ungekuwa mtu wa IT angeelewa hii namba ya website, mfumo World Wide Website si ila ile 66 kwa Kiyahudi wao ni WW. Umeelewa sasa hiyo?
Amen.
So means it, ni mfumo, yani wa tegemeeni ni mfumo. Unajua si kinachotuongoza ni mfumo. Na Kristo anapoingia kwenye maisha yetu anakuwa kama mfumo. Mfumo ambao automatic tu huwezi kuzini tena. Eti automatic tu huwezi kumtukana mtu tena. Ila ulikuwa ni mtu anapromosha matusi vibaya mno. Ila ulivyoingia ndani yako ukabadilisha nature, totality nature ya undani. Umenielewa?
Amen.
Hii nakumbuka zamani kutusi ilikuwa kawaida tu yani. Hii sasa yaani unamwaga ya kutosha. Hajakaa sawa unampa lingine. Ila sasa hizi ule ni mfumo, ukiingia ndani unabadilisha totality system. Umenisikia wanangu?
Amen.
Sasa hebu tuendelee kidogo. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo msitoke. Yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama umeme utokavyo ukaonekana, ndivyo kutakavyokuja.
Magharibi, mashariki, Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa popote ulipomzoga ndipo watakapokusanyika tai. Sasa kuja kwake Mwana wa Adamu. Lakini mara baada ya dhiki, mara baada ya nini?
Ya dhiki.
Tunagundua kwa kuja ni baada ya ka season ka dhiki. Umeelewa?
Amen.
Hii dhiki ni ya nani? Ni ya shetani dhidi ya watu wake Mungu, akiwaua, wakisalitiwa, wakichukiwa na vitu kama hivyo. Kwa nini? Ukumbuke sisi tutakuwepo bado. Mimi nang'ana na kuhubiri, nawaambia wewe, huu mfumo wa pili wa Kristo hakuna chanjo, hamna kuchanja hapa. Mwingine anasema ye. Yaani tumepewa hela ya kuendeshea nchi. Wewe ndio mhubiri unaacha watu wetu wasichanjwe, tusipate dau la hela. Kama vile tu ambavyo wakati ule mzee Gwajima umeona alivyokuwa anasemea kama mtu ambaye hajapewa hela na hawa wazungu wenye haya madawa ya chanjo aje tuongee. Lakini dau limetolewa na nani yule msaada wa afya huu WHO wametoa dawa, alafu mmoja amesimama kwenye taifa lake anasema hakuna, hatuchanji wala hatuchanji. Lakini mzee akawa anawaambia kwa sababu na Mungu ameruhusu tusome haya maelimu ili baadaye tuwe na haya IQ ya kureason, kuyajua hii mifumo. Umenisikia?
Amen.
Unachanjwa kama chanjo, kumbe ikiingia inaungana kwenye damu, inabadilisha DNA za mtu, inabadilisha fikra, inabadilisha namna mtazamo wa kitu, mtazamo wa mtu, akili, inakuingizia akili bandia. Na haya mambo yanatengenezwa maabara ili kusudi tu kupata mfumo ambao wa kutuweka together. Nisikilize wanangu, kwa taarifa yenu, karibu mifumo yote imeshakusanywa pamoja. Karibu
Mifumo yote.
nikizungumza mfumo, just elewa kama nguzo. Kwa mfano siasa, mfumo wa siasa, yani system of political systems, wote ni kama the same. Wachache ambao wametumia dictatorship, ambao nchi baadhi chache sana, umenielewa? Ila nyingi sasa zinatumia democratic what system. Okay, ni ya kwenu Democratic system is it yours? No. Imetokea mwenye dunia anatengenezea dunia yake mifumo itakavyokuwa. Currency systems ndio hiyo unaona kwa WHO, yani dunia ya line kwenye WHO, FAO, mifumo ya chakula ile. Ndio maana unaona sasa hivi yale mahindi yetu ya zamani yapo. Sasa hizi kuna seed kwa hizi za kizunguzungu, modified genetic what seed. Ile seed inakuruhusu tu uilime mwaka mmoja, mwaka wa pili ishakufa nguvu. Subiria ndo sita sita akupe chakula. Mpaka yani anakutengenezea mfumo ambao utataka chakula tu kwake. Umenielewa?
Amen.
Utataka tu mawasiliano kwake. Hela yenyewe si uprint hela kwako, utataka tu hela kwake. Umeelewa mambo yanavyoenda? Ni si mbali. Ndio maana wewe, kwani wewe anayeambiwa mtakapoona hiyo kimbilieni mlimani. Mlimani huko kuna chakula?
Hapana.
Au anakuambia just reason. Haya, umeambiwa ole wako mwenye mimba na ole wake nanili. Kuwa na mimba ni dhambi, ila kwa wakati wa kubeba mimba show.
Hapana.
Umenielewa eh?
Amen.
Lakini jambo la pili, waza, anayeambiwa hivyo ni mtu wa Mungu mteule. Nani huyo?
Mteule.
Mteule. Kwa it's sure kabisa dhiki ipo mbele, ila tumepewa nguvu sasa. Mungu analiandaa kanisa ambalo watu watakuwa ni nguvu. Hatutaishia tu kunena raka pasha taka pa. Ni ukinena, yani kisiko tu unanena na moto juu. Umeelewa?
Amen.
Tutakuwa na nguvu ya ajabu mwanangu. Unaisemesha risasi nataka kufyatuliwa, inamrudia mtu. Ha! Ikiwapata wili ndio ule upako wa kina Elia. Umemletea askari watu 450, harudi hata mmoja. Wote tunaamuru moto tu. Kwani Elia alikuwa na kiberiti, alikuwa chu waende. Akisema afe, ninaagiza moto. Sasa moto aliokuwa anaushusha ni moto ambao uko kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni. Tutakuja kusoma huko mbele. Ni moto ambao uko kwenye madhabahu ya Mungu na umewekwa kwenye vinywa vyetu. Kwa hiyo ukiongea unatokea moto wa hewa kabisa, yani kama wa petroli, wa gesi ule. Na sio lazima uone ukija hivi. Unajua moto wa gesi? Moto wa gesi unauonaga ukiwa hapo tu kwa sababu umezuiwa. Hii ukiwa mlipuko kubwa unakuja kama hewa na unakuwa vizuri. Umenielewa ndugu zangu eh?
Amen.
Ndio itakavyokuwa. Tuendelee.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza.
Tumeanza kugundua mara baada ya dhiki jua litakuwa okay.
Giza.
Haya maneno alizungumza Yoeli, akaongea Petro na Yesu. Sasa hivi tunaona anaongea. Kumbe ni jambo serious. This is a very serious issue. Kule tuliambiwa kabla ya haijaje hiyo siku, siku ya Bwana, jua itakuwa giza. Yesu yeye anawaambia sikilizeni, baada ya dhiki jua ndio itakuwa. Tumeanza kujua tena detail ya pili, kumbe jua kuwa giza ni baada ya dhiki. Umeelewa kitu hapo?
Amen.
Jua kuwa giza ni baada ya nini?
Ya dhiki.
Tunaanza kukusanya sasa. Twende taratibu. Jua na mwezi kutoa mwanga wake, hautatoa mwanga wake.
Na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni,
Ameongeza kingine sasa. Nyota pia zitafanyeje?
zitaanguka.
Mbinguni. Yaani maana yake kutoka angani. Umenisikia?
Amen. Na nguvu za mbinguni zitatikisika,
Na nguvu za mbinguni zitafanyeje?
zitatikisika.
Nguvu za mbinguni, maana yake nguvu za mbinguni ni wale mashahidi walioko hapa duniani. Umenisikia? Nguvu za mbinguni ni sisi tulioko hapa, maana yake tutatikisika, we shall be shaken.
Ndio ile kwenye Ufunuo, nao wakapewa nguvu wakawashinda watakatifu. Je, kusoma hilo andiko? Eti wakawashinda. Sasa unajiuliza, shetani huyo mpaka aliyewashinda watakatifu? Ndio hapa nguvu za mbinguni zitafanyeje? Zitatikisika.
Zitatikisika.
Na zikitikisika, hapo ndo Bwana ataleta msaada haraka. Sasa watu wake watachukuliwa. Ndio unyakuo sasa. Twende.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni.
Zikitikisika sasa mbinguni, maana sisi tutakuwepo hapa duniani, yani ushafyatua majeshi umeua watu. Baadaye tutatiwa nguvuni yule mpinga Kristo. Ndio lile andiko kwamba atapewa nguvu, atapewa nguvu ya kuwashinda watakatifu. Umenisikia? Kwa wale watakatifu walikuwa ambao wamesha tayari, ndio sisi hapa nguvu za mbinguni zitatikisika, zitatikiswa, ndio sisi hapo. Umenisikia?
Amen.
Hapo tutaiona ishara wapi?
Mbinguni. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu mawinguni, juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi.
Sikiliza. Watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Akija mawingu ya mbinguni na nguvu na utukufu mwingi.
Lakini mimi niulize swali. Je, kuja kwake sasa, unaona hili jambo ni la siri kweli? Nyota zenyewe zitashuka, jua litakuwa giza, mwezi kuwa damu,
Nyota zinaanguka.
nyota unaona kama unaona kweli kama jambo ni la siri?
Hapana.
Litaonekana endapo kama kawaida ya mwanadamu kupuuza. Kwa Nuhu lilikuwa la siri.
Hapana.
Safina linajengwa, si walikuwa nalo?
Wanaona.
Mvua zinaanza kidogo kidogo, si walikuwa nao? Musa amechukua mwaka mmoja na kaa tu kwenye safina, anambia Bwana, mimi niliona yeye amekaa kwenye safina mwaka mmoja wote, anakaa kwenye safina. Yeye nimechukulia, sasa amelijenga, lilishakamilika, lilichukua miaka 120. 40 kujengwa. Haya. 120. Kitu kama hicho. Au lini? Lakini sio story yangu, tutaenda kuangalia vizuri.
Amen.
So inaonekana kilichukua muda mrefu. Umenisikia? Nadhani kama 120. Mmoja search hapo haraka haraka nikuoneshe. Kwa hiyo okay, how long it took, hata kama ilichukua muda wowote, lakini angalia, je, wengine si walikuwa miaka 100 hadi 120. Goma tu inajengwa. Wa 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 wa. Watu hapo si wanaona, Musa kaongea kama leo, alafu imefika mwaka wa 50 kafa mtu anasema watu wanaendelea kufa na kufa, wanatuambiaje kwamba si dunia inaenda kuwa mwisho? Hebu acha. Wanaambia hivyo, acha. Na Yesu anaambia, oya, kuna siku inakuja. Nuhu anaambia kuna siku inakuja dunia inaondoka hii. Bwana, acha mambo yako. Watu wakaendelea kuoana, kula, kufanyeje? Hey. Na kipindi hicho kweli walikuwa na miaka mirefu. Sasa hivi haya.
Imefupizwa.
Sasa ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ehe. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Angalia sasa tunapotaka hapo. 31 1 2 3. Naye
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, Nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Toka mwisho huu wa mbingu mpaka. And he shall send his angels with a great sound of trumpet. Great sound of trumpet. Trumpet ndo parapanda. And they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to another. Umeona eh?
Amen.
Sasa unaona hapa amezungumza naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu, mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Haya, twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 15. Unaona hii neno parapanda,
Amen.
naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne. Alafu hapa Yesu amesemaje? Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara ya ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Juu ya mawingu ya mbinguni, maana yake ni angani, au ni angani, sio juu ya mawingu.
Ya mbinguni.
They shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven, in the clouds of heaven with the power and greater glory. Sasa huyu yeye, unaona huyu yeye, Yesu anasema mataifa ni kumbe watu wote wataona, sio tu waliookoka.
Amen.
Turudie basi. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na nini na utukufu mwingi. Watamuona kwenye mawingu. Sasa hichi kitu tena akaja 31, naye akawatuma malaika, atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanyika wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Sasa hiki tuone tena Paulo alizungumza na yeye. Hebu anzia 15:51 tuone stori hiyo ya Paulo, Wakorintho wa kwanza 15,
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wake wa 51.
anzia 51.
Maandiko yanasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Angalieni, anasema hatutalala lakini
Sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Sikiliza, kwa dakika moja, kwa dakika
Moja
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Maana
Ndani ya dakika moja ni kitendo cha kubadilishwa. Kwa nini tutabadilishwa? Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililonenwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Nataka angalia, rudia tena 51 na 52.
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho.
Hatutalala sote. Kwa dakika moja.
Kwa hapo tutakapobadilishwa sasa kwamba rudia tena 52.
52. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Parapanda italia.
Yes.
Parapanda Ukumbuka aliyezungumza mambo ya parapanda, Yesu naye alizungumzia.
Italia. Sawa.
Yesu alisemaje kuhusu parapanda? Hapa nataka turejelee sasa. Parapanda ya Yesu alisemaje kuhusu parapanda? So fungue Mathayo 20 na ngapi yote. Tatu tuzifungue zote. Fungua hapo uone. Kwa wasema mtakapoisikia sauti kuu ya parapanda.
Yes.
Fungua kwa Yesu hapo kwanza.
Mathayo 24.
31.
Mstari wake ule wa 31. Maandiko yanasema hivi: naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda,
Atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda,
nao watawakusanya
awakusanye wateule wake
toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu,
toka mwisho huu wa mbingu Mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Umeelewa eh? Sasa hiyo ni Yesu mwenyewe, si ndio? Twende kwa Mtume Paulo, anasemaje hapo?
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 51 na 52. Andiko anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Hatutalala sote, Sote tutabadilika.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda Okay, tutakapobadilishwa ni wakati gani?
ya mwisho. Kwa dakika moja,
Wakati wa parapanda
parapanda ya mwisho.
Sasa ngoja nikusomee hii ya Wathesalonike wa kwanza sasa. Hiyo wewe usifunike.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, nianzie 15 mpaka 17. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Umeelewa?
Amen.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake. Maana hapo katikati kuna wengine watakuwa wameshakufa, kama akina Petro ametangulia, akina Yohana ametangulia, akina nani. Sasa sisi sasa na wasiwasi inawezekana ikatukuta kwenye sisi kizazi chetu hichi hichi.
Amen.
Hichi hichi.
Ya, imeandikwa kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimie.
Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala nini? Mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe, angalia, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Narudia tena. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Ndio ile Yesu alisema watu wote wa mataifa yote wataona, watamuona akija kwenye mawingu, in the cloud of heaven. Yaani wanamuona kabisa kwenye mawingu. Ndio tukaulizana, itakuwa la asili kweli? Mataifa yote wataona.
Sawa.
Kwa hiyo hata tukagundua kumbe unyakuo sio siri.
Amen. Kila jicho litamuona.
Kila jicho litamuona. Mimi naanza kuwaza sasa, anaweza akaja kama mwivi kwao wasio na maandalizi.
Sawa.
Unajua kinachoitwa mwizi ni akukute tu huna taarifa, mwizi anakuja.
Sawa.
Ila akikuta una taarifa, mnapambana.
Kweli.
Mnapambana vizuri tu. Kama hana taarifa atakufanyia gambush.
Imeandikwa, mwenye nyumba angejua kwamba usiku anakuja mwizi, angekesha.
Ndio maana naambiwa kesheni mkiomba.
Kwa maana hamjui siku wala saa. Umenisikia?
Amen.
Sasa angalia sasa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kumbe sasa watakaofufuliwa hapa tunaona ni akina nani? Waliokufa katika Kristo Yesu.
Katika Kristo.
Wale walio hai wataona kabisa, hey, lile kaburi lilikuwa la mtu kachomoka. We! Pale waliweka kaburi la Mama Kotini kachomoka.
Sawa.
Kaburi la Moses Kulosa, unajua niko pale, kachomoka. Watu wanaona,
Naona sawa. Sio siri tena.
sio siri tena, watu wanaona. Ha! Kaburi imetokeaje? Makaburi yatawatoa wafu wao, ila watakaofufuliwa hapa watakatifu waliokufa katika nani?
Kristo Yesu.
Ndio maana mtu kwa nyakati zetu, kama huna nguvu, bora ufe katika Kristo Yesu, subiria ufufuo, kwa sababu wale tutakaosalia mpaka kuja kwake Bwana, pale patakuwa kana kadhiki, na mimi tunapigana mpinga Kristo mpaka ananyosha mikono.
Amen.
Umenisikia? Si kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Tuendelee. Anasema hivi, kisha angalia, no, atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja
Nao
nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo tukishanyakuliwa, alipo Bwana tupo. Kama atashuka nini, na sisi tutakuja, tupo naye, tutakuwa pamoja na Bwana milele.
milele.
Umeelewa hiyo kitu?
Amen.
Sasa je, Yesu anakuja wakati gani? Unyakuo unakuwa wakati gani? Eti unyakuo unakuwa wakati gani? Rudia tena wewe. Rudia 10. Kwako hapo.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa
Wakati gani huo?
wa parapanda ya mwisho, wa parapanda ya mwisho,
Wakati gani huo? Wakati gani huo?
parapanda ya mwisho.
Kwa wakati wa parapanda ya mwisho. Kwani parapanda ziko ngapi? Ambapo tunaambiwa wakati wa parapanda ya mwisho. Sasa mngependa tujue ziko parapanda ngapi?
Saba hivi kwa mujibu wa Biblia.
Parapanda ziko 7 kwa mujibu wa Biblia.
Yes.
Sasa wakati wa parapanda,
Ya mwisho.
parapanda maana yake ni alarm. Mnasikia?
Amen.
Yaani ni kama alarm au inapigwa filimbi, puu, inatokea tukio. Puu, inatokea tukio. Puu, inatokea tukio. Umenisikia?
Amen.
Sasa itakuwa wakati wa parapanda ya mwisho.
Ya mwisho
Maana kama ni parapanda ya mwisho, maana yake parapanda
ya saba.
ya 7. Ndio huku kwenye Biblia ya Kiingereza nasema the last trump. Trump, sasa ndio Trump huyu huyu kabisa. Maana jina lake naye ni Trump. The last
Trump.
Sikute ndio rais huyo wa Marekani kabisa. The last
Trump.
Of course ni kama vinavuviana kwa sababu na muda tuliopo, msizani ni mbali sana. Umenisikia?
Amen.
Si mbali sana. Na mnaona hii kashikashi inayotokea Tanzania, Mungu anaruhusu kwa ajili ya kuliandaa kanisa la Tanzania.
Watu si waliuawa, si walikufa?
Amen. Amen.
Tuko tuliogomea kufa. Jamaa limepita naambia kati haitoki kwa jina la Yesu. Pale kuna wengine, kuna watakatifu pia wengine waliokufa. Zile kwa zingine damu zisizo na hatia na nini hivyo. Umenisikia?
Amen.
Maana alikuwa anafyatua tu yeyote tu yefyatue. Ila yule mwenye akili ya kutokufa ndo hakufa kwa kweli. Umeelewa kitu hicho? Wale ambao wao hana haya maarifa, sustaining yake yeye, mimi namuombea aishi tu kwa utakatifu, kwenye unyakuliwa, kwenye kufufuliwa pale, kubadilishwa, abadilishwe. Yaani cha kuzingatia afe katika Kristo Yesu, kwa sababu wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia, narudia tena, rudia, wakati wa parapanda ya mwisho,
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa,
wafu watafufuliwa.
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Huku yeye anasema hivi, kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, ambao ndo wakati wa hiyo parapanda, wakati wa kuja kwake Bwana, wakati wa parapanda ngapi? Ya mwisho, hii ya saba. Hatutawatangulia wao waliokwisha kulala nini? Mauti. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti kuu, pamoja na mwaliko na nini? Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo tumegundua hapa mambo mawili. Moja itakuwa wakati gani? Wakati wa juu, kabla ya jua nini?
Baada ya
Baada ya dhiki. Moja itakuwa baada ya dhiki, lakini mbili, kabla ya hiyo siku kuja,
jua
jua litatiwa giza nini?
na mwezi utakuwa
Na mwezi utakuwa damu. Tukaona ingine pia wakati gani? Wakati wa parapanda ya mwisho.
ya mwisho.
Sasa mimi nilitaka nitoe dialogue vizuri ili kesho tuje tuziangalie kwani ziko ngapi parapanda zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuzisome kwa kuzichambua. Alafu tuje tuone pia ni lini sasa jua litakuwa damu na mwezi kuwa nini?
Jua itakuwa giza.
Jua itakuwa giza na mwezi kuwa damu ni lini? Usikute kesho kutwa.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu tunavokuwa tunaangalia matukio yanayotokea, unakuwa unauanisha hii itakuwa kama parapanda ngapi tukio. Kwa sababu sio kwamba utasikia kipenga kinalia puu, akipo, ni tukio tu naliona, hey, hili unajua unaona kabisa hili unajua wakati wa parapanda
Ya mwisho.
ya mwisho. Mimi naona leo tuishie hapo ili kesho tuendelee sasa. Parapanda ya mwisho ni tuziangalie parapanda zote sasa, ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya saba, na matukio yatakayokuwa yanatokea. Umenisikia?
Amen.
Nadhani mpaka hapo kwanza tumeshajenga foundation nzuri. Au kuna mtu ana swali labda? Yaani mtu ambaye ana swali tujibie kutokea hapo. Kuna mtu ana swali? Limeeleweka? Wewe umeelewa hiyo foundation? Lakini mpaka hapo hatuna maswali. Tumegundua wakati gani? Wakati wa parapanda ya mwisho, na ishara nyingine jua itakuwa giza, alafu baada ya dhiki kuu.
Jua itakuwa giza
Baada ya dhiki kuu. Kwa ile itatokea dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokuwapo, lakini ile haitatupata sisi. Yaani Ulimwenguni imo dhiki, ila sio kwa ajili yetu. Sisi tutakuwa tumelindwa.
Amen.
Sasa ili ulindwe ndo kama hiyo mtu anapata mjue awe na akili za uwana wa Mungu sasa. Sio kwamba tu tunalindwa tu kwa sababu umeokoka. Ah ah. Wakati tumeona pale wanakatwa vichwa. Yaani mpaka wewe unasema sifi mimi. Na ukisema haufi, hata akipita risasi inatokea tu hapo. Mwamba haufi, umo tu unaendelea. Umenielewa? Yaani itatokea kashikashi wanangu. Na vile ambavyo tunaelewa wakorofi wakorofi, hatumkubali mpinga Kristo ovyo ovyo. Lakini hata wale ambao njiani itakapotokea ile kashikashi, kwa sababu siku nyingine watakataa. Wameshaona wanamkatalia mpinga Kristo, nini? Wale sio kwamba wataenda jehanamu, tutawakuta nao watakuwa kwenye wale watakaofufuliwa sasa. Oya, umeelewa hiyo lakini? Sasa mimi kwa kusema hayo, au mnataka tugusie na nini? Barabara, au mnasema tuishie hapa? Kesho tuendelee. Sasa hebu tunene kwa lugha kidogo kama kwa dakika 7-8, alafu mwambie Mungu kabisa, niandae kwa jina la Yesu, nipake mafuta. Niliwafundisha ule mfano wa wanawali wawili. Moja, wale wanawali wenye busara watano na wale wengine wapumbavu. Upumbavu wao jamani ni kukosa mafuta. Yaani upumbavu wao ni kukosa mafuta. Na kumbe season tunazoziendea ni season za wana wa mafuta tu. Umenielewa?
Amen.
Wana mafuta ya Roho. Yale mafuta ndo moto wenyewe. Yaani mafuta ndo moto wenyewe. Roho Mtakatifu ndo mafuta wenyewe. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Sasa neno la Mungu ni upanga.
Neno la Mungu ni upanga.
Mungu wa Mungu ni moto.
Neno la Mungu ni moto.
Neno la Mungu ni maji.
Neno la Mungu ni maji.
Neno la Mungu ni upanga.
Neno la Mungu ni upanga.
Neno la Mungu ni moto.
Neno la Mungu ni moto.
Neno la Mungu ni upanga.
Neno la Mungu ni upanga.
Kwa hiyo unaona wakati wanakata watu vichwa, sisi tutakuwa na upanga wetu. Tit for tat. Sio kama mnatega kichwa hivi kata, hakati mtu hivyo hivyo. Wee! Zishapigwa yani mpaka mnamkamata Elia 450 ashaua.
Sawa. Sawa sawa.
Mnamchukua Musa hivi mpaka anasema mna. Ndio maana malaika alikuja kulinda kaburi la Musa. Kwa nini? Wamisri walikuwa na kisasi. Alituua wazaliwa wote. Aliwahi kuua uzao wa nchi kabisa. Yaani imagine uzao firstborn wote wa nchi. Ka clash, kaua. Na wanajua huyu ni Musa, hichi chanda cha Bwana ila cha Musa. Ndio itakavyo kwetu sisi sasa. Kwa ile spirit ya Musa be embodied within you. Yaani hakuna sasa na hii kitu sasa, hebu angalia wewe, unaweza ukaanza kunaomba Mungu uoperate kwenye aina hizi za upako. Ama upako wa Elia, uzungumze kama Musa, uongee kama Elia, uongee kama Musa. Na unaona angalia Musa mambo anayofanya. Kwa hii mambo itatusaidia kujiprepare, kujilinda baadaye. Yaani tunakuwa on update. Umenisikia? Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya session hii.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya session hii.
Bwana, unaniandaa kwa ajili ya siku za mwisho.
Bwana, unaniandaa kwa ajili ya siku za mwisho.
Unaniandaa kwa ajili ya siku za hapo usoni.
Unaniandaa kwa ajili ya siku za hapo usoni.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nitengeneze leo, nigeuze leo, nifanye kuwa chombo chako kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu.
Nitengeneze leo. Nigeuze. Nifanye kuwa chombo chako. Kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Katika jina la Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na kwa neno la ushuhuda wao.
Ile spirit ya Musa ikae ndani yangu, spirit ya Elia ikae ndani yangu, katika jina la Yesu.
Ile spirit ya Musa ikae ndani yangu. Spirit ya Elia ikae ndani yangu. Katika jina la Yesu.
Sitakufa mimi, sitakufa mimi mpaka kuja kwake Bwana wake, katika jina la Yesu.
Sitakufa mimi, sitakufa mimi, mpaka kuja kwake mwana wa Adamu. Katika jina la Yesu.
Sitakufa mimi mpaka kuja kwake mwana wa Adamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sitakufa mimi, mpaka kuja kwake mwana wa Adamu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, nimepewa uwezo wa kumshinda.
Nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, nimepewa uwezo wa kumshinda.
Usiadhuru mafuta, usiadhuru mafuta wala divai, katika jina la Yesu.
Ya kuyazuru mafuta, usiyazuru mafuta wala divai, katika jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa ngurumo, katika jina la Yesu, niliyepewa mafuta, mafuta ya kuoperate siku hizi za mwishoni, mafuta ya kuoperate siku hizi za mpinga Kristo na mifumo yake, na mifumo yake, katika jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa ngurumo, katika jina la Yesu. Niliyepewa mafuta, mafuta ya kuoperate siku hizi za mwishoni, mafuta ya kuoperate siku hizi za mpinga Kristo na mifumo yake, na mifumo yake, katika jina la Yesu.
Ninamfunga kuanzia sasa, namfunga kuanzia sasa, asinidhuru mimi, namfunga kuanzia sasa, kwa maana nitakula cha kufisha, nitakula cha kufisha, wala sitakufa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Namfunga kuanzia sasa, namfunga kuanzia sasa, asinizuru mimi, namfunga kuanzia sasa, kwa maana nitakula cha kufisha, nitakula cha kufisha, wala sitakufa, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nitashika nyoka na nge Katika jina la Yesu nitashika nyoka na nge.
Nitashika nyoka Nyoka na nge katika jina la Yesu.
Ewe joka, ninakukamata.
Nitashika nyoka na nge Ninakukamata.
Joka nakukamata.
Joka nakukamata.
Joka nakukamata.
Joka nakukamata.
Ewe nyoka nakukamata.
Ewe joka nakukamata.
Joka nakukamata.
Joka nakukamata.
Natuma malaika wa Bwana, yule malaika mwenye ufunguo wa kuzimu, mwenye ufunguo wa kuzimu, ufunguo wa shimo la kuzimu.
Natuma malaika Bwana, yule malaika mwenye ufunguo wa kuzimu, mwenye ufunguo wa kuzimu, ufunguo wa shimo la kuzimu.
Kamata huyo, kamata. Shanda kapato.
Kamata huyo.
Eria makapala basoto.
Ikapa sanama, yana makapa, irina manduruku pasiti, yanina makapande, ikapa satakapa, renina mana makapa, sanina makapa yama, ikapa satakapa, retetetekepezia, mando kapa yanama, ikapa sandukupa, ikapa sababa, yana makapa, ikapa sutukupa, yana makapa, renina makapa yama, ikapa satakapa, retuna mama, yando kupa saba, renina makapa, sando kupatande, renina makapa, elina mandurukupa, sanina makapa yama, ekapa sotokopa, renina makapa.
Eria makapala basapa. Yando koposha mama. Eria makapala balaba. Lando koposototo. Eria makapa. Joka raka kata. Eria makapa. Vita vikatokea. Ema na masototo. Era makapa shama. Inda maramando. Eria makapala mama. Indorobosa balama. Shela mana makapa. Kwa damu ya mwanakondoo. Era kapasata. Katatata. Eria makapa shama. Yando koposokoto. Na shinda. Ima na makapata. Eria makapa. Yando kopono. Eria makapa. Era manama. Eria makapa. Eria mashama. Eria makapa. Eria makapa. Eria masoto. Era manama. Shina manama. Indololo.
Imeandikwa Bwana, renina makapa, ekapa sotokopa.
Eria makapa. Ina manama. Eria mashama.
Wale walio watumishi wa Bwana tutakuwa hodari.
Imorolo soto. Eria manamaka. Ina mana. Era namanama.
Retatakapa, renina makapa, sandokopa, nitakuwa hodari ikapa salama kuzikabili siku hizo za mpinga Kristo.
Shenda tata. Eria makapa. Indololo. Ina manama. Setele. Eria makapa.
Retatakapa, sandokopa, ikapa sete, renina makapa, rato sanama, renina makapa, sandokopa, ikapa setekepa. Sante Bwana, umenifanya kuwa hodari leo. Ekapa salama kwa ajili ya siku za mpinga Kristo, kwa ajili ya hizo siku zilizo za usoni mbele yetu Bwana. Ekapa salama, hatutaogopa. Ekapa salama, yanina makapa, ikapa soto, ile roho ya ujasiri ndani ya Elia, ile roho ya Musa. Ekapa salama, yanana makapa, ikapa soto, iwe juu ya kizazi hiki. Renina makapa, rendukapa, ekapa sababa, rendukapaya, sanina makapa, rentekepa, rado sayama, ikapa satakapa, rina mandokopa, ekapa sete, renina makapa, sanina makapa, rentetekepa, ekapa sotokopa, rato sama, ina mandokopa, rentetekepa. Wao wamngojao Bwana, ekapa sama, tutapokea nguvu mpya. Rato sama, ikapa soto, na tutaruka juu kama tai. Rano kapa, ikapa satakapa, ina manamama, yana makapa sete, rendu kapaya, ikapa sande,
Hebu sema katika jina la Yesu.
Ikapa sete.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa mafuta.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni kinara.
Mimi ni kinara.
Kinara cha taa.
Kinara cha taa.
Kisimamacho mbele za Bwana.
Kisimamacho mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa mafuta.
Mimi ni mwana wa mafuta.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Katika jina la Yesu.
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 Katika jina la Yesu. Na yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Katika jina la Yesu. Na yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Na yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Yale mafuta yanakaa ndani yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu piga sema amen.
Amen.
Kule mbele utakuja kugundua mambo mazuri sana. Na wewe ambaye unatufuatilia kesho, endelea kufuatilia channel hii. Saa 2 kamili utakuwa unapata mambo kama hayo. Saa 1 nadhani na nusu tunaanza. Mungu akutunze sana. Amen.